Goodluck Msola anaeleza katika taarifa yake kwamba imeelezwa kuwa uwepo wa mifumo kandamizi, mila na desturi pamoja na rushwa ya ngono vimekuwa ni changamoto kwa wanawake kuwania nafasi za uongozi katika jamii, huku kundi hilo pia likiendelea kukabiliwa na changamoto nyingine ikiwemo ya afya uzazi. Tupate taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam.
Wakizungumza leo jijini Dar es Salaam katika mkutano wa wanaharakati chipukizi kupitia programu ya Sauti Yetu Nguvu Yetu ulio chini ya taasisi ya Msichana Initiative, Bi Rosemary Richard pamoja na wakili Walter Carlos kutoka mtandao wa wanawake uongozi, katiba na uchaguzi wamesema vikwazo hivyo vimekuwa vikiwafanya wanawake wengi kuwa na idadi ndogo katika kuwania nafasi za uongozi, huku wakitaka nguvu kubwa kuweka katika eneo la afya ya uzazi, uongozi pamoja na masuala ya jinsia, hasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Kama msichana, napenda pia kuwahusia wasichana wengine kuwa na hali ya kujitambua na kusimamia nini unachokitaka. Itakupa msukumo pia wa kuona wale ambao unaenda kupambana nao, kwa maana ya kwamba inaweza ikawa upande wa pili wanaume, kuona nia yako wewe ya kugombea na kujitambua na kusimamia kile ambacho unakihitaji, itakupa fursa wewe ya kwenda kupigana kwenye hizo sehemu za maamuzi. Ni wazi na dhahiri kusema kwamba pia serikali nayo hii iangalie namna gani inaweza pia kuwaonesha nafasi watoto wa kike, kwa maana ya kwamba hata vigezo vyenyewe havimruhusu mtoto wa kike au wa kiume kuingia mule kwa sababu ana pesa, kuingia mule kwa sababu yeye ni mwanaume. Kila mtu ana nafasi ya kugombea, imradi tu amiti zile criteria ambazo zitamsababisha yeye kuwa moja ya mgombea au ataweza kunadi sera zake ili kuweza kuongoza wanajamii.
Nakumbuka wakati fulani nikiwa mkoa fulani nilikuwa nazungumza na wakina baba, mtu akakwambia kwa, nilikuwa nawapa elimu ya wanawake na uongozi, wanawake vijana wajitokeze. Lakini kuna mmoja alisimama akasema tunapenda sana kuwapa uongozi wanawake, lakini shida akibeba mimba manake na maendeleo nayo yatabeba mimba. Kwa hiyo unaona hapo, lakini anayempa mimba huyu mwanamke ni nani? Si ni mwanaume? Sasa kumbe kuna namna ambavyo mwanaume na mwanamke wanaweza wakashirikiana na wakawa chachu ya maendeleo mengi.
Nao baadhi ya wanaharakati chipukizi kutoka mikoa ya Dar es Salaam na Tabora wakizungumzia programu ya Sauti Yetu Nguvu Yetu wamesema imeweza kuwasaidia wao kuwafikia wanawake wengi katika jamii.
Sasa hivi wasichana wengi wanamaliza shule, wasichana wengi wanatimiza ndoto zao tofauti na mwanzo. Mwanzo kwa mfano kwenye kata yetu pale wasichana walikuwa wanamaliza wachache, yani wanaanza wengi ila wanamaliza wachache. Sasa hivi wanaanza wengi na wanamaliza wote, tofauti na pale mwanzo.
Mpaka sasa tumeshahamasishana vya kutosha, na wasichana katika vikundi vyetu wako tayari kwenda kuchukua fomu za ujumbe wa serikali za mitaa, na itakapompendeza Mungu 2025 tutachukua fomu ya udiwani. Mimi kama mwenyekiti wao wa wilaya niko tayari, nitachukua fomu ya udiwani. Kwa hiyo harakati na siasa tunajua, na ndio maana tumesimama katika nafasi za uongozi.
Programu ya Sauti Yetu Nguvu Yetu inakutanisha mabinti 20 ambao wanatoka mikoa minne ikiwemo ya Dar es Salaam, Pwani, Tabora na Dodoma, ikiwa imelenga kuwafikia mabinti zaidi ya 200 nchini.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu Goodluck Msola. Watanzania wametakiwa kuacha tabia ya kuhifadhi petroli, diesel na mafuta ya taa ndani ya nyumba zao ili kuepukana na majanga ya moto, na badala yake watenge maeneo maalum kwa ajili ya utunzaji au kuhifadhi nishati hizo. Taarifa ya Daniel Smelta kutoka jijini Mbeya inafafanua zaidi.
Francis Muhina ni afisa kutoka mamlaka ya kudhibiti nishati na maji kitengo cha huduma kwa wateja. Akitoa elimu kwa wananchi amesema kuwa kumekuwa na matukio mengi ya baadhi ya watu kupoteza maisha kutokana na kulala ndani na nishati hizo.
Ujenzi wa vituo vya gharama nafuu vijijini. Kwa hiyo wananchi tunawasihi waje kwenye banda letu la EWURA waweze kupata elimu kuhusu utaratibu wa kujenga vituo vya gharama nafuu vijijini. Utaona kule vijijini kuna watu wanatumia bodaboda au pikipiki ambayo wananunua mafuta kwenye wale wafanyabiashara wanaouza kwenye vichupa. Kwanza ni hatari kwa sababu yale mafuta huwa wanayahifadhi ndani, ambao wakati mwingine huwa ni bomu lile, inaweza likalipuka. Pia kitendo cha kuyapima yale mafuta wanavyoyapima na kuyashikashika yanasababisha kupata magonjwa kama kansa ya ngozi. Hivyo basi tunawasihi wananchi waje hapa kwenye banda la EWURA waweze kupata utaratibu wa kuweza kuanzisha vituo vya gharama nafuu.
Katika hatua nyingine, Muhina ameongeza kuwa wananchi wanatakiwa kuwa na utaratibu wa kufika katika ofisi za EWURA ili kutoa malalamiko yao na kusaidia kutatua kwa haraka zaidi kero zao.
Utaratibu wa kuwasilisha malalamiko EWURA. Tunajua wananchi wanatumia huduma ya umeme, wanatumia huduma ya maji, wanatumia mafuta. Kama una mgogoro na kituo cha mafuta, umeweka mafuta yana maji kwenye gari lako, au wewe unaletewa bili isiyokuwa halali ya mamlaka ya maji, bili ya matumizi ya maji, au unaenda TANESCO, nyumba yako naamini imeungua kutokana na hitilafu iliyosababishwa na umeme, unaenda TANESCO hawakuhudumii, unataka wakulipe, wakashindwa kukulipa au wakakuzungusha kwa namna yoyote ile. Sisi EWURA ndo tunahusika na kusimamia hizo taasisi, TANESCO, mamlaka ya maji na makampuni ya mafuta. Unakuja kuleta malalamiko yako na unaweza kuishi katika nchi yako na kufurahia nchi yako kwa amani zaidi.
Kwa upande wake, afisa uhusiano kutoka mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji Thabita Makafu amezungumzia namna ya kupata huduma za bei ya mafuta katika vituo vyote kwa njia ya mtandao.
Katika simu yako ya mkononi, bonyeza nyota 152 nyota 00 alama ya reli. Utachagua namba 4 ambayo ni nishati, na kisha utafuata maelekezo ya kuchagua mkoa na wilaya ulioko, na ukimaliza prosesi zote utatumiwa ujumbe katika simu yako ya mkononi ukikwambia bei ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa katika wilaya ulioko ni shilingi ngapi.
Ni kushukuru sana Daniel Smelta na taarifa hiyo ambayo inahitimisha habari za kitaifa kwa siku ya leo. Baada ya mapumziko mafupi, mtazamaji, utarejea kuziangalia habari za kimataifa. Uko nami Scholastica Mazula. Hii ni TVE Habari, ni kusii usiondoke, baki nasi.